Nawakaribisha nyote katika jina la Yesu
To the School of Discipleship.
katika hii shule ya ufuasi na wanafunzi.
Purpose of School of Discipleship.
Kusudi la shule ya ufuasi na wanafunzi.
Today's topic from the throne of grace, purpose of School of Discipleship.
Hapa tunataka tuongelee kuhusu kusudi la shule ya wanafunzi.
Turn to your neighbor and say, what is the purpose of this School of Discipleship?
Hebu mgeukie jirani yako na umwambie nini kusudi la shule hii ya ufuasi na wanafunzi.
Number one,
Kusudi la kwanza,
to know Him.
kumjua yeye, yaani kumjua Mungu.
To know Him.
Kumjua yeye, yaani kumjua Mungu.
Do you know my name?
Je, unalijua jina langu?
How many of you know my name?
Wangapi wenu wanalijua jina langu mimi?
Only few of you know my name.
Ni wachache tu ndio wanaolijua jina langu.
My name is Rao.
Jina langu naitwa Hao Rao.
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 I'm Mchungaji Rao.
Mimi ni mchungaji Rao.
I do not know your name.
Mimi silijui jina lako.
I do not know every one of your names.
Mimi sijui yoyote hapa miongoni mwenu majina yao.
There are 170 above students here in the School of Discipleship in Tanzania today.
Najua mko hapa hata zaidi ya 70 katika hii shule ya Tanzania hapa ya.
I do not know the names of each one of you.
Na kwa kweli inakuwa ni ngumu kujua jina la kila mmoja wenu.
But Lord Jesus knows every one of your name.
Lakini Bwana Yesu anajua kila mmoja wenu jina lake. Haleluya.
I do not know your name, but Lord Jesus knows your name.
Mimi sijui jina lako wewe, lakini Bwana Yesu anajua jina lako.
The purpose of the school is to know
Kusudi la shule hii ni kumjua yeye.
His name,
Kumjua yeye, yani jina lake.
to know His power,
Kumjua Baba
to know
au kujua nguvu zake, power.
His power, His glory,
Kujua utukufu wake,
His plan,
kujua mpango wake
His will,
na kujua mapenzi yake.
His mission.
Katika pia kujua utume wake.
Purpose of this school is to know what He wants us to do.
Kusudi la shule hii ni kujua ni kipi kile ambacho anataka sisi tuweze kufanya.
Purpose of the school is to glorify His holy name.
Kusudi la shule hii ni kutukuza jina lake.
Purpose of the school is to win souls.
Kusudi la shule hii pia ni kuvuna nafsi za watu waliopotea.
Purpose of the school is to build the body of Christ.
Kusudi la shule hii ni kujenga mwili wa Kristo.
Purpose of the school is to be a blessing.
Kusudi la shule hii pia ni kuwa baraka.
This is the purpose.
Hili ndilo kusudi:
To know the power of God,
kujua nguvu ya Mungu,
to know the glory of God,
kujua utukufu wa Mungu, kujua mpango wa Mungu, kujua mapenzi ya Mungu,
to know the plan of God, to know the will of God, to know the mission of God,
kujua ule utume wa Mungu,
to know what does God want us to do,
kujua nini Mungu anataka tufanye,
to win souls for His kingdom,
kuvuna nafsi,
to build the body of Christ,
lakini pia ni kujenga mwili wa Kristo,
to be a blessing to the nations.
lakini pia ni sisi kuwa baraka kwa mataifa.
You and I here in Tanzania in the School of Discipleship.
Ni wewe na mimi hapa Tanzania katika shule hii ya wanafunzi.
Be happy.
Uwe na furaha.
In His presence there is a fullness of happiness.
Katika uwepo wake kuna furaha iliyo tele.
Where is the happiness?
Furaha ya Bwana iko wapi?
In this world there is no happiness.
Katika shule hii hamna furaha,
In the presence of Lord Jesus there is happiness.
lakini katika uwepo wa Yesu Kristo iko furaha tele.
I need somebody to write this one.
Nahitaji mtu hapa kwa ajili ya
From here to here.